Harmonize ametangaza kuachia ngoma yake mpya itakapofika saa 2 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, na ngoma itaitwa You ama kwa Kiswahili Wewe. Sasa ameandika maelezo mengi sana kwa nini pengine ameamua kutoa wimbo huu, wakati ambapo tunafahamu kwamba alisema kuwa kuanzia sasa mpaka mwezi wa 6 mashabiki zake wasitegemee wimbo wowote mpya kutoka kwake. Ameandika, ikiwa sauti na kipaji changu haviwezi kuwa kati ya vitu vinavyoweza shiriki kurejesha furaha, amani ndani yangu, angalau kueleza kwa mapana kiasi gani najisikia, basi hakuna haja ya mimi kuwa mwanamuziki. Nina sababu nyingi mno, ila kwa leo nitaongea tatu zinazonifanya nikutazame kama mwanamke wa maisha yangu. So kabla sijaendelea, huu ni wimbo maalum kabisa kwa Kajala, na ndio maana anasema kwamba ana sababu tatu ambazo ataziongea kuzielezea ama kuelezea kwa nini huyu ni mwanamke wa maisha yake. Ameendelea, sababu ya kwanza, kama ukinisamehe na tukalipita hili, hakika hakuna litakalotushinda kulimaliza. Ukiachilia mbali kuwa mfano wa kuigwa, kubwa zaidi ni kuimarisha ule msemo usemwao, wawili wakipendana watatu hana nafasi, mapenzi ni ya wawili, pamoja na mengine ya aina hiyo. Sababu ya pili, kama hukuwahi kwenda kwenye media na kueleza chochote tangu tupate matatizo mazito, kwa sababu ulijua nguvu ya maneno yako yangeweza kukiua kipaji pamoja na ndoto zangu zote, ungekaa chini na kuelezea kiundani, basi bila shaka ulimwengu mzima ungeniona mimi sifai. Kila mtu alitaka kusikia Kajala atasema nini, ila kwa kuwa una hofu ya Mungu ulinihurumia na ukalia peke yako ukamkabidhi Mungu, na bila shaka ukaniombea nifanikiwe zaidi, na ndio maana nikaendelea tena kwa kasi kubwa. Niseme tu chozi lako lingenitesa mno. Sababu ya tatu, hata mimi baada ya kugundua kosa na kuanza kukuomba msamaha kwa staili hii niliyoitumia ya kuweka bango, nikiri ningeni sana na imekaa kijana sana. Huenda ungeweza kuja hapa mtandaoni na kuandika chochote ambacho bila shaka kingenifanya nionekane sijielewi. Mfano, ungesema tu niache kukuzungumzia, una mahusiano yako na bango nishushe. Ningeathirika na kuchekwa mno, ila bado umejinyamazia zako kimya. Hii inanipa kila sababu ya kusema wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Najua unahitaji muda kufanya maamuzi haya magumu, ingawa yapata mwezi kuelekea wa pili, nikiri tu napita kipindi kigumu sana, nahisi ndo kitu cha mwisho naweza kukufanyia. Usisahau sauti, kipaji ndo vinanifanya naitwa Harmonize. Aliyesimama na kukuomba msamaha hadharani ndiye mtoto wa kimaskini aliyejichanga kwa kidogo chake ambacho huenda wengi walikihitaji, ila akakuona wewe Frida, kutokana na upendo na huruma yako. Na leo hii niko hapa kukueleza kwa mapana zaidi kupitia kipaji na sauti yangu. Saa 2 kamili za usiku. Ameweka pia emoji ya kopa. So hapa anasema kwamba leo atatoa wimbo ambao utaelezea kwa nini Kajala ni mwanamke sahihi na ni mwanamke wa maisha yake. Ameongea vitu vingi hapo kwenye hiyo caption yake akisema kwamba kwa mambo ambayo ameyafanya hivi karibuni, kuweka mabango, kuandika, kuomba msamaha na nini, Kajala angeweza kuja kucomment ama kuandika tu kwamba acha kunizungumzia, nina mahusiano yangu, lakini hajafanya hivyo. So hii inampa nguvu Harmonize kwa maelezo yake kwamba ya kuamini bado ana nafasi na pengine Kajala ni mwanamke anayejielewa zaidi, na ndio maana ameamua kukaa kimya, kuacha haya mambo mengine yaendelee huku mtandaoni. Anyway, tusubiri hiyo baadaye. Harmonize tunafahamu ni mzuri sana kwenye kuandika. Unategemea nini kwenye ngoma yake hiyo ambayo inasema inaitwa You, itakayotoka saa 2 kamili za usiku, maalum kabisa kwenda kwa Kajala? Hii itakuwa ni ngoma ya pili baada ya ile Mtaji ambayo inapatikana kwenye albamu yake ya High School.